I was once a member ya hii church na since imekuja kwa public domain, wacha ni bonge nitoke. Time hii church ilikuwa inapingwa, by then nikiwa huko ndani, kuna particular issues zilikuwa watu walikuwa wanajaribu kuniuliza na kuitetea ilikuwa ngumu, like kuiexplain kwa wajamaa ilikuwa ngumu. One, watu church yetu walikuwa wanasema ati our value worldly material, like kama wewe ni mshirika unafaa ufocus mambo za mbinguni, unaelewa? Tulikuwa tunakuwa nini, tunafunzwa hivyo, but hapa nashangaa mtu mmoja maisha anaishi, hata tuunganishwe wote washirika hatuwezi mfikia. Magari anakimbia nazo, mabodyguards, nyumba anaishi. Hadi kuna time kabla ajengewe hii mansion yake tulikuwa tunaletewa pay bill each and every Sunday. Each and every altar ama church imepewa target yake ya kutoa pesa ya kujengea mtu ngapi? Mtu mmoja a multi-billion mansion. Remember ni mtu mmoja tu anaishi hapa, kila anataka kujengewa multi-billion mansion. Hapa tunaambiwa Mungu ametuwekea majumba juu, mali zetu ziko juu kwa mbinguni. Yetu mtu mmoja ana enjoy. Unaona, kuitetea pia ilikuwa ngumu. Ukiulizwa kwa public, okay, I'm value wealth za dunia na mbona mtu mmoja anaishi ile maisha? Like particularly mtu alikuwa anauliza zile bodyguards mingi ni za nini? Kwani akiwa kwa pale kwa uwanja mnataka kumuua nyinyi washirika wake? Unajua kuitetea hiyo part ilikuwa ngumu. Literally ilikuwa ngumu juu okay, uko na washirika wako wenye wanakuheshimu, wenye wamekuvali.